Mtazamaji wa Simamia TV, karibu tena kwenye vipindi vyetu vya hapa Simamia TV. Nipo na ndugu zangu hapa Mwafrika na Anko G. Vipi Mwafrika, kumekucha au bado?
Kumekucha na makucha yake.
Anko G, huo userious kulikoni?
Wazi. Wazi.
Hapo kwenye wazi. Sasa ndugu zangu, nimekuja na langu hapa.
Naam. Karibu.
Sasa jamani, niulize swali au sijui ni swali, sijui ni nini.
Sisi tunakusikiliza wewe.
Jamani, eti bosi anadaiwa ama anakumbushwa?
Mm.
Ila kwangu mimi kabla mjaendelea, aisee, unapateje ujasiri wa kumdai bosi au kumkumbusha?
Mm.
Nikakutana na rafiki yangu bwana, ananiambia mimi naacha kazi.
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Sasa ndugu yangu mimi yani bosi wangu simuelewi. Sasa tatizo likaanzia pale pale alivyoniambia muelewi bosi. Nikamwambia wewe unataka umueleweje? Umuelewe vipi bosi wako? Akaniambia yani bosi mwenyewe yani hajanilipa, kwa hiyo ikabidi nimdai. Tena sio kumdai tu, nikawa namkumbusha bosi vipi, na nakumbushia ile issue, mbona tarehe zimeenda. Sasa mimi kwenye majibu yangu nikamwambia hapo ushazingua. Sasa nimeona nililete kwenu, labda kama mimi nilimjibu vibaya, nilimwambia hapo ndugu yangu umezingua.
Mm.
Sasa Anko G na Mwafrika na moja kwa moja, bosi anadaiwa au anakumbushwa?
Yeah. Ni moja kwa moja niseme kudaiwa ama kukumbushwa kwa bosi kunatokana na makubaliano kwanza.
Yaani hapo ni kwenye malipo ya kazi, yes.
Unajua mfano sasa,
Maana mtu anaweza kauliza anadaiwa nini?
mfano kuna mtu unakuta amefanya kazi na bosi kwa muda mrefu na hajawahi kusumbuliwa mshahara wake. Inapofika muda bosi amekwama, ameshindwa kukulipa, unatakiwa yule anakumbushwa,
Bosi anakumbushwa.
adaiwi, anakumbushwa.
Anakumbushwa.
Na hiyo sio kwamba kapitisha siku mbili, siku tatu, siku tano ndio unamkumbusha. Unamwacha hata wiki moja, wiki mbili, ndio unafanyaje? Bosi vipi? Labda kajisahau, maanake unahisi labda ana mambo mengi, tajiri ana mambo mengi, katingwa. Anaweza ndo akakwambia bwana, excuse, samahani, moja mbili tatu, kuna mambo yameingiliana labda hivi na hivi, nitegemea. Ila kwenye issue ya kudai sasa, kuna mabosi pia wanatakiwa wadaiwe. Kwa vipi?
Yaani
Misimiza, unakuta mtu anafanya kazi sawa, ili umeanza tu kazi mwezi wa kwanza ukalipwa, wa pili, baadaye ikaanza mara umerushwa, samahani bwana, mwezi huu kidogo mambo hayako vizuri, kwa hiyo msivumilie kwa mwezi huu.
Mambo yako vizuri.
Kama mwezi unakuja kusema subiri subiri mpaka mwezi fulani, wakati huo unakumbuka hauna kazi nyingine, hiyo ndio kazi ambayo inakupa maisha. Na kazi wewe ukiangalia kazi zinaenda unazifanya, umeona. Lakini bosi anakuambia kuna project nyingine unazifanya sijui wapi wapi hivi. Kwa hiyo unakata miezi 6 ukiwa unavumilia na una mkataba mfano, huyo ndo anatakiwa adaiwe sasa, kwa sababu hapo sasa palipofikia ni pagumu. Unadai ili wewe ulipe stahiki zako uache hiyo kazi. Kama miezi 6 sio mchezo, unajua.
Mingi sana.
Na kusema huu utamkumbushaje miezi 6? Huyu wa miezi 6 sio wa kukumbushwa sasa, ni wa kudaiwa.
Ni wa kudaiwa.
Wewe unakumbusha mwezi wa kwanza, wa pili, ukavumilia ukapangwa, tutawalipa baada ya muda fulani. Unapoona huyo maanake anakuzoea, maanake huyo anatakiwa kudaiwa. Mimi kuna jamaa wangu aliniwahi kuniambia hiyo issue ilimkuta, alikuwa anafanya kazi sehemu moja. Kanda ya Ziwa hii, alipiga kazi, akawa analipwa, analipwa, baadaye kuna issue ikawa inatokea changamoto. Bosi akaanza ni ile kwenye wafanyakazi wanampa maneno. Mara jamaa katika kazi alikuwa anaifanya, bosi aliwapa nyumba kabisa ya kukaa na kulala. Kwa akawa amewapa, ametandikiwa mkeka. Kwa jamaa baada ya kuona da, nimefanya kazi kama miaka 2 ila napata. Jamaa akajiongeza na alikuwa single, akanunua godoro kaweka. Akakaa akachongesha kitanda kikubwa cha gharama zaidi ya 500,000. Kwa wale wambea washikaji zake wana mpaka tulale hapa, mmoja wao akaenda kuchomba kwa bosi, eti bosi, fulani kanunua godoro kubwa na kitanda cha thamani kweli.
Basi.
Kwamba kaiba ofisini.
Kaiba ofisi.
Kaiba ofisini. Kumbe jamaa mshahara wake alikuwa analipwa, alikuwa anatunza.
Mm.
Na alikuwa anatunza kabisa miaka 2 yote alikuwa hapeleki hela popote kwa sababu anakula pale pale nini.
Kuna watu wanatunza pesa
Mara chache sana nyumbani katuma sijui 20,000 katuma, lakini anatunza.
unalala pale pale.
Kwa hiyo ikatokea changamoto, Bosi akasema, "Ah, wewe fulani nimesikia kwanza mwanamke kaza." Akamwambia mume wake, nasikia fulani bwana kanunua nini kitanda na godoro. Jamaa akasema, bana, nasikia fulani umenunua afu hujaniambia. Akasema, ah, kweli bosi nimenunua, lakini niliona nitakwambia, lakini kwa sababu tunaona tunaishi chini na mimi nimefanya kazi muda mrefu, hela niliyoipata nimeona na wenzangu tulale.
Sasa hiyo kazi yenyewe ambayo mtu anafanya kazi miaka 2 anakosa 500,000 ni kazi gani?
Kwa hiyo
Ndugu yangu. Kwa hiyo baadaye bosi ndo akaanza visa sasa. Akasema kwa sababu huyu hapa itakuwa ananiibia, ngoja nisimpe mshahara nione kama atakuwa na hela. Kwa mwezi wa kwanza pita, jamaa akajua ah, kwa nitulie. Mwezi wa pili kumwambia bosi, akamwambia nitakupa tu na wewe si kama mwanangu tu naishi hapa, hamna shida, nitakupa. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Ah, jamaa akaona sasa huyu hata kama ananichunguza, mara ifika mahali bosi akawa anakaa hapo hapo ofisini, aone huyu jamaa anaibaje, lakini aone kinachotoka, anaona mambo yanaenda fresh.
Basi kwako Mwafrika bosi anadaiwa na pia anakumbushwa.
Anakumbushwa eh. Kwa hiyo jamaa baadaye alimdai.
Asante Koji.
Kwangu mimi bwana,
Eh.
Safi.
kwangu mimi bosi hadaiwi wala hakumbushwi, kwa sababu bosi anapokupa kazi wewe anaamini una mahitaji yako,
Mm. Mhm. Twende kazi. Mm. Mm. Mm.
aidha ya kwako binafsi au una familia. Unajua unapoajiriwa sehemu tunaweza tukasema ni kama ofisi haitambui familia yako, lakini inaamini hakuna mtu anayekosa familia.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaamka kila siku asubuhi unaenda kwenye kazi ya mtu, kuna watu wako nyuma wanakutegemea. Kwa hiyo swala la kumkumbusha bosi kwamba bosi nakudai, naona mimi halijakaa vizuri, kwa sababu bosi mzuri, bosi anayejitambua, cha kwanza lazima apende maendeleo ya yule ambaye amemwajiri. Kwa sababu misimiza iko hivi, mimi nimefungua ofisi, ninapombana yule ambaye nimemwajiri, naruhusu mwanya wa ajiongeze, aniibie au auze mbinu za ninavyoendesha taasisi yangu.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote yasitokee, lazima nimjali. Inapotokea changamoto ya mwezi mmoja, hayo ni mambo ya kawaida, lakini mtu miezi 6 haujamlipa, unategemea analipwa na nani? Familia yake inayomtegemea inalishwa na nani? Yeye mwenyewe mahitaji yake yanatimizwa na nani? Kwa hiyo swala la kumkumbusha bosi, mimi sidhani kama liko sawa, kwa sababu bosi tayari anajua kuna mtu nimemwajiri na huyo mtu natakiwa nimlipe kwa wakati.
Huyo wa miezi 6 anaachwa.
Huyo maana yake huyo mtu kakuchoka na anataka utoke kwenye kampuni yake, ila ameshindwa kukwambia toka.
Asante Koji.
Utamdai, utamwacha?
Asante. Asante.
Kudai. Sasa hapo kwenye kudai sasa, maana yake wewe unataka chako usepe, kwa sababu mahali
Eh. Mm. Usepe.
Sio ubaki ofisini.
hapo sio. Sasa unabakija wakati tayari huyo mtu hataki kukupa,
Ah, unamdai bosi afu ubaki ofisini.
Haya basi.
maana yake itakuwa ni mwendelezo. Kwa sababu misimiza iko hivi, unapokuwa kwenye taasisi fulani, si unafanya kazi, maana yake wewe ni mzalishaji.
Eh. Mm.
Sasa unachokizalisha kwa nini kisi hicho hicho ndo kimpe bosi na wewe kikupe? Ina maana kama yeye anachukua 100% ya uzalishaji wako, ni bosi mbinafsi, na huyo bosi anataka kuendelea kuwa mtumwa wake, wewe usifanikiwe.
Mm.
Na ndo tabia za mabosi wengi.
Haya, shukrani.
Mabosi wengi hawataki wafanyakazi wao wafanikiwe, wanataka waendelee kuwa watumwa wa watawala, wa wamiliki, waendelee kuwa
Haya.
Wa milele na
maskini.
Basi asante Anko G, lakini
milele. Amen.
Na namaliza neno la mwisho, na mbinu ya kumtawala mtu ni kumfanya awe maskini, awe tegemezi.
Mm.
basi ngoja nizungumze pia na mimi Anko G, nikushukuru na Mwafrika, lakini niombe tu kwa sisi wafanyakazi na wenzangu walioko huko.
Mm.
Tujitahidi sana kwenye maisha yetu kutimiza wajibu.
Kutimiza wajibu sahihi kabisa.
Tulienda wenyewe kuomba kazi, lakini pia tutimize wajibu kama kazi. Lakini pia hata sisi tusitegemee kitu kimoja. Yaani leo hii nimeajiriwa hapa, nategemea mshahara huo huo tu. Kwa hiyo bosi akikwama na mimi nimekwama. Na tuamini kwamba
Bosi akifa na wewe kama umekufa tu.
tuamini anko bosi na yeye kuna muda anakwama.
Eh. Eh, eh.
Kabisa, yani ya kukwama ipo.
Kuna muda na yeye anakosa. Mimi huwa naamini kitu kama hicho. Ndio maana mimi kama mimi siwezi nikampigia bosi wangu, bosi naomba posho.
Mm. Mm.
Ndio maana Miss Minza mimi nimesema.
Naomba siwezi, kwa sababu mimi mfano wangu mimi nimefanya ofisi nyingi sana tangu nimalize chuo. Nyingi mimi kuna muda unakaa miezi 3 hujapata, sasa unawaza nimwambie bosi au nini. Lakini kwa sababu mimi nilivyoanza tu nikaona hapa nisipofungua kitu chochote cha kunisaidia kutunza hata 200 200, kuna siku itanikosti. Ndio hiyo, so unakuta kuna mimi naamini sana kwenye maisha yangu sana, sio kwamba bosi amegoma kunilipa kwamba nimkumbushe au nimdai, hapana.
Sasa ndo anakuja kwenye mwezi mmoja, miezi miwili.
Yaani naamini naamini na yeye
Na hiyo haina shida, ni
Hiyo haina shida.
amekwama.
kawaida.
Sasa umesikia mfano wa miezi 6, miezi 7.
Ndo nasemea hii ya miezi 6 kama yale alosema Mwafrika hapa.
Makusudi.
Mwafrika mimi ikifika miezi 6 huwa sina ile nitakupigia kukudai. Nitakupigia tu kama bosi, nashukuru kwa kunihifadhi, nimekaa muda mrefu ila naomba tu nikimbie kidogo, nimepata sehemu nyingine. Kwa wewe kama una roho ya ubinadamu utanilipa hela yangu, lakini kama huna roho ya
Unaacha hela yako.
Sasa hapo Misimiza,
ubinadamu utaacha.
Huruma sio malezi.
Najua huruma sio malezi, lakini
hiyo unayoongea wewe. Sawa.
mimi siwezi kumdai bosi wangu.
Subiri, subiri Misimiza. Subiri Misimiza, ni sawa
Siwezi.
Una majukumu au una hapo muda huo?
kabisa. Mimi kitu ambacho naamini, nisikilize.
Ninayo.
Mimi kitu ambacho Misimiza naamini siwezi kukifanya. Ni nipo kazini, bosi hajanitumia pesa kwa wakati. Maanake ya malipo yangu labda ya mwezi hajanitumia kwa wakati, labda umepita mwezi, siwezi kudai. Sawa? Ila kiukweli kama nimefikisha miezi 6 sijalipwa, sitoondoka kinyonge.
Mbali kwanza.
Mimi nitadai. Sasa hapo maamuzi ni yake, anipe au asinipe, ni maamuzi yake.
Aya, sasa anaweza asikupe. Ndio yeye.
Hamna shida, mimi sitagombana naye.
Sasa unakaa miezi 6, si ndio? Hajakulipa, haya umedai. Amekwambia kwa sasa hivi siko vizuri. Utaendelea kukaa tu, haya mwezi unaisha wa 7.
Siwezi kukaa, natafuta harakati nyingine.
Naondoka.
Sasa ndo nini? Ndo ninachokisema mimi. Yaani kama mtu ana nia ya kukulipa Mwafrika, atakulipa tu sawa.
Kwamba mtu awe na harakati.
Mwafrika nimemuelewa sana na Anko G nimekuelewa. Ni kweli kabisa. Kuna muda mabosi wanatakiwa wakumbushwe.
Mimi sikumbushi.
Lakini mimi kwa desturi yangu mimi siwezi nikamdai bosi wangu wala kumkumbusha, kwa sababu ninachokiamini anajua kwamba nina wafanyakazi wangapi natakiwa niwafanyie hiki. Lakini kuna wengine wana ile mapuuza, kuna mabosi wengine wana mapuuza. Yaani yeye akishamsoma mfanyakazi wake, kwa hiyo yani anajua anampeleka vipi. Sijui mnanielewa hapo?
Lakini hapo Misimiza kitu kingine cha kuongeza.
Anataka akuone una react vipi asipokupa
Una react vipi?
Sawa, hicho kiongea kiko sahihi kabisa.
mshahara.
Ndio maana nilimalizia kusema kuna mabosi wanataka wafanyakazi wao waendelee kuwa tegemezi, kuwa maskini, wawalipe wanavyotaka. Hiyo ipo sana kwenye taasisi nyingi sana. Lakini tumewasema sana mabosi. Lakini kuna wafanyakazi hapa hapa kwenye hiki kipindi tuwaseme. Kuna watu hawatimizi wajibu, sawa?
Tunaenda huko. Na anataka
Kazi hawafanyi, sawa? Unakuta anapiga simu, bosi vipi hela yangu? Lakini hapo katika mfano ni malipo ya mwezi.
Sio kupiga, tunatangaza na mtaani.
Hajafanya kazi.
Bosi hajanilipa.
Sawa?
Hiyo mbaya.
Hajafanya kazi na anaomba mshahara. Sio, umenielewa? Hao wafanyakazi pia wapo na wana elimu kubwa.
Oya, sasa hapo mabosi tutafungaje?
Hivi anaomba au anataka? Huyu aombi, anataka.
Anataka.
Sasa hiyo mbaya hiyo.
Sasa ujue kuna taasisi hizi, kuna taasisi changa, Kusemesha ukweli, kuna wakati mabosi uzalishaji unagoma, wanaingia kwenye mambo yao mengine, ndo wanalipa wafanyakazi.
Ndio, yani kabisa mimi naamini.
Kuna wafanyakazi hawajui hicho kitu.
Hamna, yeye anajua chake.
Yeye ni bosi changu changu, wanakamatana masharti. Niwape tu mfano, juzi kati kuna vijana wako sehemu fulani huko Iringa, waliingia kwenye kazi hizi za kilimo, unaona. Sasa inaonekana kama walikuwa na madai fulani kama ya mwezi tuseme, oh bosi, tuna mahitaji sijui nini nini nini. Meneja akamwambia, bwana bosi sasa hivi ana changamoto, hebu tuvumilie kidogo, kwa sababu mnapata chakula na nini, hebu tuvumilie, bosi atakapoleta pesa mtafanyaje? Mtalipwa. Jamaa, unajua tena kundi la watu likiwa kubwa, watu wanashauriana upuuzi. Wameshauriana kakikundi kakatengenezwa chapu, katika wale lile kundi lote likagawanywa, wakawa watu ambao wengine wanasema tukamshambulie meneja, wengine wakatulia zao.
Kumpiga.
Walimpiga meneja, na meneja sio bosi, ukumbuke.
Ila hao nao akili zao
Meneja ni kama mfanyakazi mwenzao tu.
hawafai hata kusikika hao wala kupewa.
Sishaelewa. Kwa haya mambo pia yapo
Yaani hao
Ushawahi kusikia wanasema haufai kurumagiwa wala kufanyaje?
kwenye taasisi. Au kuliwa kwa mchuzi.
Wala kuliwa kwa mchuzi, ndio hao.
jamani,
Hawafai kwa kurumagiwa Bora kuliwa kwa mtu mwenyewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku wale watu wasema bana, hii nini police case.
Lazima sasa hiyo kesi.
Police case sasa wale watu wamekimbia police case wameikimbia Na mshahara hawajalipwa.
Wamekimbia na mshahara. Na nauli wanayo kweli.
Nauli wanaitoa wapi? Sasa nielewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kwenye hizi taasisi unapojua kuna changamoto bosi anayo, hutaki kutumia hasira.
Yes. Hasira hasara.
Mazungumzo ya mezani huwa yana faida kubwa sana. Sikatai mabosi vichefuchefu wapo, lakini mabosi wanaopata changamoto pia wapo. Tena
Yaani kila binadamu ana changamoto.
Katika, kwa sababu ili ulipwe unategemea uzalishaji unaofanya. Sasa unaenda kudai alafu uzalishaji wako wenyewe umefeli.
Haya tumalize haya, bosi anakumbushwa anadaiwa. Ankoji.
Mimi msimamo wangu ni ule ule.
Adaiwa.
Bosi adaiwi, bosi atatimiza wajibu wake kwa sababu anajua amekupa majukumu.
Mimi sitoki kwenye msimamo.
Anadaiwa.
Bosi anayolipa adaiwi. Ila mimi nasema hivi, mpaka mtu anakudai maana yake wewe utimize wajibu wako. Bosi anadaiwa na anakumbushwa.
Na Ah,
Wewe, mimi sina kazi nyingine, nina kazi ya kwako. Unataka mimi nile wapi?
Basi mtazamaji, na wewe una lako la kuzungumza, ila mimi aliponiambia yule rafiki yangu bwana, mimi nilimjibu moja kwa moja, wewe mwanangu, wewe umezingua, kwa sababu bosi bwana hadaiwi wala hakumbushi, kwa sababu anajua wajibu wako.
Umezingua.
Mtazamaji, na wewe una lako la kuzungumza. Je, bosi anadaiwa ama anakumbushwa? Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali hapa Simamia TV.